Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauni tena mwangaza. Njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja.
Hivyo kiziwi. Au wewe hauelewi nini? Nimekwambia sitaki kula. Kale wewe unataka unaonea huruma wewe kama nani? Umekuwa mke wangu? Basi njoo kama wewe mke wangu. Njoo. Si mke wangu wewe. Unaona mimi huruma. Twende kitandani basi. Toka nje! Mbavu wewe. Na hiyo mwanzo na mwisho kuingia katika hiki chumba bila ruhusa yangu mimi. Unaingia bosi bosi chumba wewe nani sasa? Unaona mimi huruma wewe nani? Mbavu mkubwa wewe. Unajua mimi nipate kitu gani? Unajua wewe? Upakate hapa. Ndio utaelewa. Sana maumivu kiasi gani? Chakula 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 nini? Hiki ndio chakula changu na huyu ndio mke wangu.
Halo dada Messi. Habari za huko? Mnaendeleaje na nyie? Biashara zinaendaje ndugu yangu? Maana tunaona ni muda toka ulivyoondoka. Haya poa ndugu yangu, ila nimekumisi. Ila nina ugeni hapa. Mdogo wako Viki kaja. Shoga, yamekuwa hayo. Haya, nimekuelewa.
Vipi, kasemaje?
Dada yako alivyokasirika. Kasema uondoke, hataki hata kukuona. Yaani hataki hata kusikia hilo jina lako.
Bwana, nimeisha mimi.
Akili inasonona na mawazo kila kona, sidhani kama nitapona. Pofu umeniandama, nafanya makosa naona, lakini narudia tena, sidhani kama nitapona. Upofu umeniandama, upofu wa hisia.
Lea, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani Beka?
Kuna jambo muhimu sana nataka niongee na wewe,
Jambo gani? Beka, si unajua nimeacha kazi za watu huko eh? Kwa ongea haraka haraka nikafanye kazi.
ila tutazungumza wakati mwingine,
Hii Beka, si unaambia lakini kwani kuna shida au?
utaelewa tu.
Beka.
Ehe, mdogo wangu, mbona umerudi tena?
We dada, acha tu, ni stori ndefu. Yaani najuta, najuta sana. Ningemsikiza dada Messi leo nisingekuwa hapa. Najua baada ya kwenda kwa yule mwanaume nikakuta ana wanawake watatu
Watatu.
na mimi nikawa wanne.
Eh? Mwanaume mmoja.
Ndiyo, lakini cha ajabu yule mwanaume hakuwa na kazi yoyote, alikuwa anamtegemea kaka yake. Na kaka yake baada ya majukumu kumshinda akatuachia ile nyumba. Baada ya kuondoka Kula yetu ikawa ya shida. Yaani tukawa tunadaiwa kodi. Mwenye nyumba akawa anakuja kudai kodi yake. Baada ya kuona hivyo anasumbuliwa na mwenye nyumba, akaamua kumchukua mke wake mkubwa, akaondoka naye, akatuacha sisi. Baada hapo sasa mwenye nyumba akaja akadai kwamba anatudai kodi ya miezi 6. Alichoamua akafunga mlango wake na kutuambia kila mtu aende alikotoka. Ndio maana mimi nimerudi hapa. Kwa dada, nilikuwa naomba unisaidie hifadhi wakati naendelea kutafuta utaratibu mwingine. Naomba nikae hapo kwako.
Mdogo wangu, mbona itakuwa ngumu kama wewe mwenyewe unavyoona vyumba viwili, shemeji yako naye amerudi, halafu tuna watoto eh? Sasa mimi nitakachofanya nitakusaidia hayo mabegi yako niweke ndani, nitakuwa nakusaidia na chakula.
Kwa dada, mimi nitaenda wapi sasa? Wewe ndio ulikuwa tumaini langu la mwisho.
Sawa mdogo wangu, lakini nyie wadogo zetu tukiwashauri wao hamsikii. Unaona sasa mdogo wangu yaliyokukuta saizi, unahangaika, unatapatapa eh?
Siku ya kwanza nilipokuona moyo wangu ulifarijika sana. Lea, nakupenda pasipo sababu, na ukinitosa moyo wangu utaupa adhabu. Nakupenda, unipende. Siku ya kwanza nilipokuona moyo wangu ulifarijika sana. Lea, nakupenda kwa sababu, na ukinitosa
Naona huko unasoma soma hapo. Eh?
Ndiyo. Unajua nini Mkapa? Da, leo nilimuita Lea.
Ehe.
Nilitaka nimwambie, ila sijui kilinikuta nini. Ila nimwambia kwamba nitamwambia.
Ah, sasa hamna kilichoharibika kwa sababu hujamwambia. Sawa. Sasa unavyosoma hivyo inatakiwa usiakalili tu, uyaelewe. Na ukiwa unaongea, yani atoke moyoni humu. Yaani yachomoke moyoni kabisa. Sawa? Kwa hiyo inatakiwa upambane.
Sasa
Ila nakuamini sana. Nakutegemea.
nashukuru sana mwalimu wangu. Naendelea kujifua.
Kila la heri.
Sawa sawa.
Safi, nakutegemea sana mwanafunzi wangu.
Haya haya. Sawa sawa mwalimu Mkapa. Siku ya kwanza nilipokuona moyo wangu ulifarijika sana. Lea.
Niambie.
Ndugu yangu, leo Beka kaniita bwana. Kaniambia kuna kitu cha serious anataka kuniambia. Umenielewa? Sasa sijui anataka kuongea nini.
Kwani wewe unahisi kuna tatizo lolote?
Ndugu yangu mimi naogopa hatari. Kwa sababu angeniambia, umeelewa?
Mimi sina mashaka kwa sababu kwa upande wangu kazi na mimi nafanya vizuri na naendelea kufanya vizuri. Na wewe najua unafanya kazi zako vizuri. Kwa hiyo sidhani Beka kukuita kama kuna shida. Na kama kuna tatizo atakwambia.
Eti eh?
Hamna shida, mimi naona.
Basi ingekuwa na nani ile angeniambia kwamba tatizo, kwamba hakuna tatizo au kuna tatizo. Angeniambia kwamba ni zuri au baya.
Wacha wasiwasi.
Hili ndio ugali ndugu yangu.
Relax.
Wewe hata una mashaka. Haya, kaa hivyo hivyo.
Relax mama. Mimi najua hamna shida kwa upande wangu.
Sawa.
Mimi niko zangu jikoni.
Haya, kazi njema.
Baadaye.
Ah, dada. Mdogo wangu. Asante kwa chakula. Nimeshiba. Nashukuru sana. Ubarikiwe.
Ni kidogo mdogo wangu, sijali.
Alafu kingine dada, mimi nilikuwa natoka, kuna rafiki yangu ambaye tumesoma naye, nahisi labda anaweza akanisaidia. Kwa hiyo naenda kuongea naye ili aweze kunipa hata hifadhi.
Unamwamini?
Ndiyo, namwamini dada.
Mdogo wangu, mdogo wangu. Naumia, yani naumia. Natamani nikusaidie. Natamani sana. Ila najua Mungu atakusaidia. Mungu atakujalia na wewe utakuja kuwa na maisha mazuri. Sawa mdogo wangu.
Amina dada, asante sana.
Sawa.
Aya.
Bye bye.
Aya.
Karibu madam.
Asante. Sasa hizi
Safi, nikuhudumie nini?
kuna mayai.
Ya, mahali hapo.
Mayai matatu shilingi ngapi?
Ah, mayai matatu jumla ni 1000.
Na hii mikate hapa.
Hiyo mikate ni 1000 1000 pia.
Aya, naomba mayai matatu na huu mkate mmoja.
Ah, okay. Unataka huu hapa au hapa? Maana kuna aina mbili tofauti.
Kai, nichagulie vizuri basi.
Nzuri. Lakini hapa ndo mtamu sana huu hapa ndo nakushauri.
Sawa, hamna shida.
Utakufaa sana, mtamu yani dance. Toa. Sema nichanganye juu. Nichanganye hadi mifuko jamani. Biashara, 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 biashara. Hivi unaitwa nani madam?
Naitwa Jennifer.
Wow. Jennifer. Sura yako ngeni ndio maana nimeuliza jina.
Kawaida nitakuwa mteja sana, usiwaze.
Okay. Ya mimi naitwa Oscar.
Wow.
Yeah.
Pia jina zuri.
Yeah.
Chenchi.
Ah, si. Nimesahau change. Change hapa.
Aya, asante. Nashukuru.
Okay. Karibu sana Jeni.
Asante.
Lea, unajua katika lile jambo nilitaka nikwambie, inabidi nikwambie sasa. Unajua siku ya kwanza ulipoingia hapa ndani, nilipokuona tu moyo wangu ulifarijika sana. Lea, siku ya kwanza ulipoingia hapa ndani moyo wangu ulifarijika mno, ila
Nakusikiliza.
Subiri kidogo. Lea.
Ya Mungu mengi. Kwa karne hii. Okay. Ongea na kusikia. Ongea kutoka moyoni. Bila kusoma, bila karatasi.
Lea, naomba basi nimalizie ule mstari wa mwisho.
Ah. Kwa hiyo unaona mimi na wewe tunaendana. Si ndio? Hmm? Mtu mzima ovyo.
Unue leo vipi? Mbona leo yani sikuelewi, umepoa, yani kama mtu una stress sana, umepooza, shida nini?
Kweli. Leo sina hata mudi ya kuongea kabisa, yani sina.
Kwa nini?
Sina kumbuka ile siku tulipokuwa tunaenda kwa Tari. Kabla hata hatujafika mama akanipigia simu. Nimerudi nyumbani hapa tumeamka hapa asubuhi, itaanza kuniambia oh, mjomba wako ukienda Dodoma niende naye.
Makubwa. Yaani mama yako, yaani kila siku jambo jipya. Huko unaenda kufanya nini?
Mama kamwagiza mjomba akafanya biashara kwa anataka na mimi niende nikamsaidie.
Makubwa. Wewe unaenda lini huko?
Leo jioni hapa.
Wewe. Leo?
Leo hapa naondoka jioni naenda kuona treni ya SGR.
Jamani.
Naondoka afu narudi Jumapili, Jumatatu naenda shule.
Hao wewe mamako itakuwa ameshtukia bwana.
Kwa hiyo hapana. Sababu angeshtukia watu angenisema. Mamangu si unamjua.
Sasa kama hajashtukia ni nini? Yani hadi amewaza kukupeleka huko mbali.
Sasa kwa nini? Ndio hivyo.
Hatari.
Mama anakera sana.
Sio kitoto. Yaani hadi nimechoka na kuchoka. Mama yako hapana. Anakera kwa kweli. Yaani hadi nimechoka na mambo yenyewe. Oh. Kwa hiyo basi twende tu maana mudi ishaharibika, unaniacha.
Mpenzi wangu, mbona upokee simu zangu kila nikijaribu kukupigia? Na kila nikijaribu kukuambia tuonane hautokei. Mbona umebadilika sana Viki? Shida nini?
Hivi Oscar, haujui kusoma alama za nyakati? Sasa hivi karne zimebadilika. Viki mimi sio Viki yule wa sekondari. Alafu kingine Oscar, ukiniangalia juu mpaka chini, alafu ukijiangalia wewe juu mpaka chini, tuna hadhi ya kuwa sawa? Oscar, mimi sio hadhi yako. Katafute wa hadhi yako. Na tena ukiniona napita barabarani, ukome kunisimamia na nione kama kituo cha polisi.
Sijui unanielewa?
Hivi kweli Viki, leo hii wewe ndo kuniambia maneno kama hayo? Maneno mazito namna hiyo Viki. Umeamua kunishusha samani. Kumbuka Viki tulikotoka mimi na wewe. Sawa, sipo vizuri kimaisha, lakini naamini ipo siku Mungu atasaidia maisha yatakaa sawa. Lakini sio uniambie maneno kama hayo mazito Viki. Kumbuka mimi nakupenda sana Viki. Wewe ni mwanamke ambaye namhitaji kwenye maisha yangu. Na sipo tayari kukupoteza. Sasa unanivua nguo. Unanivua nguo kwa sababu sina maisha Viki. Ila upendo ndio upo moyoni mwangu. Mimi nawe nakupenda sana Viki. Nakuomba usinifanye hivyo mwenzio Viki.
Oscar, sikupendi na wala sijawahi kukupenda. Nimemaliza.
Viki. Viki.
Oscar, najua nimekukosea sana. Na kwa hivi nilivyokukosea ni sijui hata nianzie wapi. Yaani najiona mtu mwenye hatia sana. Hukustahili vile nilivyokufanyia Oscar. Hata hivyo Oscar, ninavyoongea na wewe, mume wangu amenikimbia na pia dadangu kasafiri na mlango kafunga. Yaani ninavyoongea nawe hapa sina popote pa kwenda. Naomba Oscar unipe hifadhi hapa kwako.
Leo hii naona nalia shida. Hivi unakumbuka kipindi unajimaliza maneno ukanishusha samani, eh? Ukaona mimi sio level zako tena. Ukachagua maisha yako. Nikasema sawa, lakini leo nashangaa unakuja kulia shida tena nikupe hifadhi. Yaani mimi leo hii nikupe hifadhi. Unaona mimi sifai, si kitu chochote tena kwako.
Oscar, najua kama nilikukosea, lakini tazama, wewe ndio tumaini langu la mwisho Oscar. Oscar, mpaka ninavyoongea na wewe mimi sina pa kwenda Oscar. Nakutegemea peke yako. Huyu baba mwa huyu mtoto amenikimbia na dadangu amesafiri. Oscar, nipo chini ya miguu yako Oscar, naomba unihifadhi hapa kwako. Oscar, mimi sina pa kwenda na wewe ndio tumaini langu la mwisho.
Naomba ukae hapo kwanza.
Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauni tena mwangaza. Njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja. Kila pumzi ni mzigo mzito, hisia zangu zimefungwa na kifo. Najitafuta bila ramani, lakini naogopa kujikuta nami. UPOFU wa hisia unanivuta chini, ninajaribu kulia lakini hakuna kinachotoka. Ningetamani kuona hata chembe ya nuru, lakini giza limejaza kila kona ya nafsi. Naota kuwa naweza kusikia sauti ya tumaini ikinong'ona, lakini ndoto hizo ni za mbali, zinapotea kama upepo wa bahari. Je, ni kweli nitaamka tena au giza hili litakuwa